Hello ndugu zangu wa Tanzania, amani iwe juu yenu. Sasa leo tuna somo fupi hapa, nataka tulijifunze chap chap mambo kama mawili hivi. Tutakwenda kuzungumzia udini na faida za kisiasa. Lakini kabla ya kwenda huko, ni waombe wa Tanzania wote tung'oe mizizi ya ujinga, lakini tusimike shina la ujasiri na uelewa. Tusije tukapotoshwa na mtu tukabanangwa tukabagazwa uwezo wetu wa kufikiri. Sasa wakati ninaanza kabisa, nimesema Watanzania amani iwe juu yenu. Hii ukirudisha kwa Kiarabu, sijui kama nitaweza kutamka vizuri, ni asalamu alaikum. Ni salamu ambayo tumeichukulia kuwa ni salamu ya Waislamu. Tafsiri yake ni kwamba Waislamu waliijua haki kwanza mapema. Ndo maana kwenye salamu yao kila wanapokutana wanasema amani iwe juu yako au iwe juu yenu, kwa sababu wao haki walishaijua zamani. Ndiyo maana wanaitangaza amani kwa kupitia salamu. Moja kati ya salamu bora sana isiyokuwa na ubaguzi ndani yake. Sasa kwa nini nimezungumzia maslahi ya udini kwenye manufaa ya kisiasa, kiuchumi na kwa sababu nyingine zozote za msingi? Nitakupa mfano. Kwa mfano, kunaweza kukawa kuna madini labda ya dhahabu yapo, tuseme yako pale Silali mpakani mwa Kenya na Tanzania. Sasa yale madini ukiuchimba mkanda ule unatokea pale Tanzania kuingia mpaka upande wa Kenya. Pote eneo lile lina madini mengi. Lakini sasa mimi ni Mmarekani, ninayahitaji yale madini yaliyoko pale. Ninafanyaje? Ninamtafuta mtu ambaye ni short temper kati ya Tanzania na Kenya. Nani anaweza akakasirika haraka kwa vitu visivyokuwa vya msingi? Nikisha mgundua ni nani kati ya Mkenya na Mtanzania, yule ninayemgundua ninatafuta ni kitu gani kitakachomkera sana nikikimwambia au nikikimfundisha au nikimpa ahadi. Ikitokea ameiva na kuiishi ile hasira niliyoipandikiza kichwani kwake, kitakachotokea atakuja kugombana huku. Lakini kwa sababu mimi ndio nitakuwa na uhitaji, naweza nisiende mimi nikamtumia mtu mwingine kwenda kutengeneza huo mzozo. Ukitulia utanielewa. Ule mzozo ukishawaka, wakati hawa wawili ndugu wanagombana, mimi nitakuja kuingia baadaye, baada ya kuwa nimepata faida zangu, au hata kama bado nipo katikati ya kuzipata hizo faida, nitakuja kuingia hapo niwasuluhishe kwa makubaliano, ama niendelee kuuchochea moto kwa kumsaidia huyu silaha za kumpiga yule na yule nampa silaha za kumpiga huyu, mimi niendelee kuchukua dhahabu yao wote wakati wao wanapigana. Ujinga wa namna hiyo hauwezi ukakubalika kwenye taifa la waelewa kama Tanzania. Sasa Julai 19 mwaka 2009, wakati taifa likiwa linaelekea kwenye uchaguzi, kuna mengi yalikuwa yakizungumzwa serikalini, serikali imefanya hiki, serikali imefanya kile, ilikuwa ni enzi za Jakaya. Sasa ile Julai 19 mimi kwenye ukurasa wa Jamii Forums nilicomment comment ndefu sana pale, nikizungumzia haya haya kwa sababu ulitokea udini. Na kipindi kile kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Yohana Omari kama sikosei, na watu wengine walikuwa wanafanya mihadhara ile ya mabishano, na alikuwa akibishana kati ya imani mbili ambazo ziliwafunga watu akili ya kufikiria mustakabali wa taifa na mwelekeo wa uchaguzi mwaka ule, wakiwaza kupigana vita vya udini, huyu akimpigania Yesu, huyu akimpigania Muhammad, wakasahau taifa linaenda wapi, wakajikuta wameuingia mkenge. Kwa sio mambo mapya, utaanza kunielewa taratibu. Sasa wakati ule mambo hayo ya miazara ya mabishano kati ya Wasabato na Waislamu, kwa sababu Wasabato ndio walikuwa wanapenda hizo mambo, wanaalika mashehe sijui kutoka hapo, kuta mashehe sita wamejipanga hapo mezani, wachungaji sita wapo huku wanabishana. Yale mabishano yaleta maafa kufikia hatua watu kuchinjana maeneo ya Katoro kule. Watu wakaanza kuitana makafiri wa Tanzania. Huyu hapa anasema sijui nyie mnafuga majini, huyu anasema makafiri.
Mimi kuna bwana mmoja alikuwa ni mtumishi wa kanisa la Kisabato. Niliwahi kumwambia hiki mnachokifanya mtagawa mpaka kijiji chetu. Kijiji mimi ambacho nimekulia, eneo ambalo mimi nimekulia tumezungukwa na Waislamu wengi sana. Lakini ilikuwa ikifika siku za Idi, walikuwa hawasemi chukua hiki chakula wapelekee wale makafiri au nenda kawaalike wale makafiri kwenye Idi. Hapana, walikuwa wanatumia neno jirani. Nenda kamwalike jirani aje tusherehekee pamoja sherehe yetu hii. Unaona? Au kawaite watoto wa kwa jirani pale waje hapa wale, na Christmas ya sisi tulikuwa tunaita hivyo. Nakumbuka siku moja mtoto wa jirani yetu mmoja aliwahi kutamka neno la kipuuzi sana. Alimuita mtoto wa jirani yetu mwingine kwamba nyie kwenu makafiri. Babake akamsikia. Yule mzee alikuwa ni mzee mwenye hekima sana ambaye amenifundisha vitu vingi sana. Alimpiga sana na akamwambia, hao unaowaita makafiri leo nyumba yetu ikiungua, wao ndio watakao kuja kuzima moto hapa. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba Waislamu walijua haki zamani, ndio maana salamu yao ni salamu alaikum, amani iwe juu yako au iwe juu yenu. Wanaitangaza amani kwa vitendo, kwa njia ya salamu, kwa sababu walijua haki zamani. Nani anakuja kuwabagaza sasa hivi? Na hapa unaweza ukajiuliza, kwa nini huyu bwana hawazungumzii Wakristo? Kwani wao wewe? Kama kuna Mkristo anaweza akamchukia Muislamu kwa sababu za kutengenezwa na watu fulani, huyo ni moja kati ya Wakristo wapumbavu kuwahi kutokea. Kila Mkristo anatakiwa aamini Utanzania kabla ya imani ya dini yake, kabla ya kabila lako, kabla ya ukabila, kabla ya nini, unatakiwa uamini kwanza kwenye Utanzania. Kuna Wahaya, sijui Wazanaki, wa nini wa nini, ni makabila, lakini wote sisi ni Watanzania. Kuna Waislamu, Wakristo, wa nini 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 nini, lakini wote tunaunganishwa na Utanzania wetu, si kwa Zanzibar, si kwa Tanganyika na Tanzania hatimaye. Kwa hivyo mimi niwaombeni kitu kimoja. Tusikubali kudanganywa kwa vitu vya kipumbavu eti baadaye aje mtu atuambie acheni kugombana, nyinyi nyote ni wamoja, aje na hotuba ndefu yenye maneno ya hekima ili tuweze kuanza kusema nani kama huyu, tuligombana ndugu kwa ndugu kisa udini, alikuja akatusuruhisha, huyu ndiye anayefaa, huyu ni mwema. Mtakapokuwa mnachinjana kwa ajili ya huyu anamtaja nani, huyu anamtaja nani, huyu sijui mtume nani, huyu sijui nabii nani, wenzenu watakuwa wanapiga hera, wanatembea hivi. Sasa nimeamua kuongelea hili kwa sababu kuna bwana mmoja hapa aliniambia kwenye comment kwamba tunaomba blaza uongelee udini, umezidi mitandaoni. Ni kweli, hata mimi naona, lakini namna ya kuzungumzia nimewatafakarisha haya mambo toka 2009. Yaani ikitokeaga migongano ambayo inaona Watanzania wanafunguka akili, kitu pekee cha kuwapoteza kwenye ukabila imeshindikana, kwa sababu sote tumekuwa kabila fulani mtani wangu, kabila fulani mtani wangu, hapo wametushindwa. Lakini kwenye dini, na kwenye dini upande wa Wakristo wamewashindwa, kwa sababu Mkristo ana ile hali ya kupotezea, ila ndugu zetu Waislamu wapo serious sana na imani yao. Yaani katika kitu hawataki ni userious kwenye, yani ujinga kwenye dini yao, na wanalijua hilo. Sasa Wakristo huwa kuna vitu vingi vinafanyikaga kwenye madhehebu yetu ambavyo sometimes unaona yani hata kuanzia, mimi napenda sana Waislamu hata kuanzia kwenye mavazi yao, wanawake wao wanavyojistiri na nini. Yaani unaona kabisa watu wako serious sana na Mungu wao. Kwa hiyo wale watu wanajua kabisa hawa ukiwachokonoa kidogo hapa wanawaka, yani hivi. Ndio maana wanawatumia sana kuwaingizia fuse za kuwagombanisha na Watanzania wenzenu. Msikubali ndugu zetu. Pambania dini, isidhihakiwe dini ya mtu yoyote, tupambanie taifa. Sote tunajenga nyumba moja, hakuna haja ya kugombania fito. Nimemaliza kwa kusema hivyo. Niwaombeni muendelee kusubscribe channel hii ya Nkobe TV, kuendelea kuelimishana, na wanaoendelea kutoa maoni ya tuzungumzie nini, endelea kutoa kwenye comment. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema.